Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru sana Mungu kwa kunifikisha siku hii ya leo. Namshukuru kipekee, namshukuru pia Baba Askofu kwa kunifanyia huduma ambayo imenisaidia nikaweza kusimama. Mimi nilikuwa nina hata Baba Askofu wakati ananifungua hapa nilimwambia nasumbuliwa sana na miguu na mgongo. Sasa kwa kweli mgongo umenisumbua kwa siku nyingi kwa sababu umesagika.
Mgongo umesagika.
Umesagika.
Ulipoenda kupimwa na vipimo vya kitaalamu.
Wakanipima sasa wakaniambia mgongo umesagika. Sasa ndio sababu hata KCMC walishindwa kukutibu. Kwa sababu nimeenda hata KCMC kule wamesema, baba usije tena hapa, hatukuwezi. Kama una jitihada unaweza kufanya uende India au China.
Usikia hiyo?
Kule waliponiambia hivyo wakaniambia wewe pona kwako ni mpaka uende ujitahidi uwe na uwezo wa kwenda kununua kwenda kule India wakakufanyia artificial surgery. Uondoe hiyo alafu wakupe nani viungo vingine.
Viungo bandia.
Viungo bandia vile. Sasa mimi nikaendelea kuteseka kwa sababu uwezo nilikuwa sina. Lakini sasa shemeji yangu akawa ananiona jinsi ninavyoteseka, akaniambia hivi, kwa nini unateseka namna hii? Kwa nini usifanye mpango ukaja Arusha alafu tukakupeleka kwenye kanisa ambalo linahubiri wokovu alafu ukafanyiwa maombi? Nikawaambia mimi kitu kama hicho ukiniambia nitafanya haraka sana kwa sababu nateseka sana. Sasa kwa mfano
Saa hiyo ukiwa wapi mzee wewe?
Saa hiyo niko Moshi vijijini.
Oh, sawa baba. Ndio kaja sasa.
Ndio nikamwambia ngoja nije. Sasa nikaja.
Ndio kaletwa kanisani.
Sasa nilipofika hapa kanisani wakajitahidi wote, shemeji na watoto wakanileta hapa.
Oh.
Na hapa kwa kweli ndio nimepata uponyaji. Yaani nilikuwa siwezi kutembea tena. Namshukuru Mungu sana. Kwa sababu nimezunguka mahospitali mengi. Kama ni kuombewa, nimeombewa sana viongozi wa kule kwenye usharika wangu. Na kitu ambacho nimekiona sasa, nimekutana na uponyaji ambao nilikuwa sikutegemea. Na mara kwa mara nilikuwa nakuja kanisani hapa. Kwa kweli nikawa nasogea sogea nasogea sogea, askofu ataniona jamani, mbona nateseka sana. Nilikuwa najishika na ile nguzo pale.
Oh.
Nikaja nikaona kuna siku moja ilihubiri akasema saa yangu bado. Nikaunganisha na kile kitu nikasema na Mungu kweli alikuwa anajua saa yangu bado ya kunifungua. Nilipofanikiwa sasa kukutana na askofu, nilifarijika sana. Hata kabla hajaniombea nilishaanza kuona faraja moyoni. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kuwa matumaini yangu alikuwa ni kupona, aliponiona akaniambia, na wewe baba nini kinakusumbua? Nilipomweleza basi akachukua hatua ya kuniombea na kunifungua.
Baba, walisema kiuno chako hakina nguvu. Kwa muda gani?
Kwa muda mrefu sana.
Muda wa miaka mingi. Unampenda Yesu?
Napenda Yesu.
Unaokoka?
Nimeokoka.
Unatamani Yesu akufungue?
Natamani Yesu anifungue.
Si ndio?
Baba.
Baba, ninatangaza uzima na uponyaji juu ya watoto wako. Wamekukimbilia wewe ili wasiaibike. Kwa nguvu ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa na kukutenga na kila mateso.
Kwa makofi. Ukimtazama Yesu. Kwa Yesu makofi. Mungu akubariki sana baba, Mungu akubariki sana.
Yeah. Asante sana, karibu sana.
Na kwa hiyo nani amekuponya baba?
Mungu ndio ameniponya.
Mungu ndio amekuponya.
Mungu ameniponya.
Pe Yesu makofi. Shika hapa. Njoo hapa. Amesema ni kwa muda gani amepata mateso haya? Zaidi ya miaka 10.
Nikiteseka namna hiyo.
Kiteseka namna hiyo. Na imagine hospitali kubwa ambazo amezitaja zinazotusaidia miili yetu na madaktari wamesomea miili yetu. Wakasema baba, haiwezekani labda uende nje huko uwekewe viungo bandia. Lakini leo miaka 10, hata kibinadamu tu, hata ukipona kimuujiza usingeweza kutembea haraka hivyo. Lakini Mungu amemrudishia viungo vyake katika jina la Yesu. Ndio maana Jumapili nilisema atarudi hapa Jumapili aje atashuhudia atatembea. Si ni huyo anatembea? Mpe Yesu tukufu kabisa. Ninachoomba tu watu wajue, anayeponya sio Sumbe. Anayeponya ni Mungu ndani ya Sumbe. Hilo naomba sana ulishike sana, maana vinginevyo utanichonganisha na Mungu. Mtumishi yoyote kama Mungu anampa neema ya kuponya, kufungua, sio huyo mtumishi, ni Mungu ndani ya yule mtumishi. Ukielewa hicho kitu itakuwa ni jambo zuri sana.